Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu wa ujenzi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza Chunya ulianza kujengwa rasmi mwishoni mwa mwezi Januari 2022. Mradi huu hadi sasa umetumia kiasi cha Tanzania shilingi milioni 263,286,380 na senti 80 ambazo zimekuwa zikitolewa awamu kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Fedha hizi zimetumika kufanya malipo mbalimbali ambapo jumla ya Tanzania shilingi 227,893,380 na senti 80 zimetumika kununulia vifaa na kiasi cha Tanzania shilingi milioni 35,393,000 zimetumika kulipia gharama za ufundi. Mradi huu una jumla ya vyumba vya madarasa 7, vyoo vya wanafunzi matundu 8 ikiwemo matundu matatu ya wavulana na matundu matano ya wasichana. Jengo la utawala lenye idadi ya ofisi 5, store 2 na matundu ya vyoo vitatu kwa ajili ya walimu na watumishi wengine. Maendeleo ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla mradi huu unaendelea vizuri na upo katika hatua za mwisho za ukamilishaji. Aidha, kazi zinazoendelea ni pamoja na kufunga milango, kupaka grout, kupaka rangi koti ya mwisho, ukamilishaji mfumo wa maji taka, uchongaji barabara. Matarajio ya kwanza kwa mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafurahi kukujulisha kuwa shule hii imeshasajiliwa kwa namba EM 19690 na itaanza kwa kupokea wanafunzi mwaka wa masomo 2023 kwa wanafunzi wa madarasa ya awali, darasa la kwanza na la pili. Shule itaanza na mkondo mmoja kwa kila darasa ambapo inatarajia itakuwa na jumla ya wanafunzi 120. Kwa ujumla, maandalizi ya kuwapokea wanafunzi hao kwa sehemu kubwa yamekamilika, ikiwemo upatikanaji wa walimu, vitabu na samani za wanafunzi na walimu. Aidha, mchakato wa uingizaji umeme na maji upo katika hatua nzuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na wananchi mliopo hapa kwenye shule yetu hii, kwanza nipate nafasi ya kukushukuru kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi katika shule hii Chunya. Kama ambavyo ilivyokuwa huko nyuma, ilikuwa bado sana kwenye swala la elimu, lakini kwa sasa najua hatua zinaenda vizuri, na hii yote inatokana na umuhimizo wa Mheshimiwa Rais anavyosimamia sana sekta ya elimu, na sisi Chunya kama Watanzania wengine tunalipokea hilo katika nafasi ya utekelezaji kama ambavyo unavyoona Mkuu wa Mkoa. Lakini pia tukushukuru wewe mwenyewe kwa mkoa katika mkoa wako huu ambavyo unavyosimamia zoezi zima la shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na masuala mazima ya elimu, na leo hapa unadhihirisha kwa kuja kutuwekea jiwe la msingi.
Mkuu wa Mkoa, nikushukuru pia kwa sababu haya ni maelekezo yako na tunafarijika kwa sababu umekuja kuweka jiwe la msingi kwa yale maelekezo ambayo umetuelekeza sisi. Tunashukuru sana kwa sababu watumishi wa halmashauri wanaokuja kufanya kazi Chunya na watumishi wengine na wafanyabiashara walikuwa wanapata upungufu wa shule kwa kupeleka watoto wao, lakini sasa hivi shule yetu hii itakuwa ni mkombozi kwa sababu tunajua hata ada zitakuwa za kawaida, wananchi wa Chunya watazimudu. Lakini ni labda kwa sababu wengi hawakujua, lakini hizi ni jitihada zako binafsi za kutuelekeza na kuwahimiza wakurugenzi kuweza kujenga shule hizi. Kwa kweli ni mkombozi mkubwa sana, na nadhani baada ya shule hii tutafikiria kuwa na shule nyingine tena kama hii kwa mapato ya ndani. Nadhani itawezekana kwa sababu mkurugenzi anajitahidi, na kwa kweli nitumie nafasi hii kumpongeza kwa jitihada alizonazo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza na mimi niungane na wewe kukushukuru kwanza wewe binafsi kwa kuja kufungulia shule hii, kwa sababu mimi ni sehemu ya watumishi. Naamini kwamba ulikuwa na majukumu mengi ya kufanya, lakini ukasema hapana, nije nishirikiane na wenzangu wa Chunya kuja kuweka jiwe la msingi kwenye shule hii. Shule nzuri kabisa na ya kisasa kwa kweli, na imejengwa kwa viwango. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza, nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya, mwenyekiti wa chama tawala ambaye ndio msimamizi mkuu wa ilani, lakini mkurugenzi mtendaji pamoja na watumishi wote wa halmashauri ya Chunya. Kwa kweli natia moyo kwamba ukiona vyaelea basi ujue kwamba wapo waundaji na wameunda vizuri. Na kwa maana nyingine ni kwamba ushirikiano kati ya mkurugenzi na watumishi wake uko vizuri, na ndio maana mafanikio haya yanapatikana. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo watumishi wa halmashauri hii, tuendelee kujituma, kufanya kazi, lakini kuwasaidia Watanzania wilaya ya Chunya.
Ni pia nitoe tu wito kwamba kwa wananchi wa Chunya, hii sasa ni fursa nzuri ya kupeleka watoto ili waweze kupata elimu na elimu bora kabisa katika mazingira haya ambayo ni mazuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa walimu pia basi waendelee kutimiza kazi yao njema kabisa ya kuwasaidia Watanzania na watoto wa Kitanzania, maana maendeleo hayawezi kupatikana bila kuwa na taaluma. Kwa hiyo hapa ni kitovu cha taaluma.
Shukuru kwa ujenzi wa shule hii. Nakumbuka tulifanya kikao pale Mbeya, tuliwapa maelekezo kila halmashauri ijenge shule ya English Medium. Dhamira yetu ni kwamba sio ni nini, baada ya kuona jiji la Mbeya wamejenga shule takriban 6 za English Medium, tukasema kwamba na halmashauri zingine basi tujenge, ili sasa pia kwanza ni chanzo cha mapato na hela itakayolipwa hapa ndani ya mwaka mmoja tu gharama za ujenzi zimekuwa zimeshalipwa. Niwapongeze wilaya ya Chunya kwa kutekeleza maelekezo yetu kama mkoa, kwa sababu tukaelekeza Rungwe, Chunya, Kyela, Mbeya DC wote wanatakiwa wawe na shule za mchepuo wa Kiingereza, ili kama kuna mtu mtumishi katika halmashauri husika anahitaji mtoto wake akasome kwenye shule fulani, basi asitafute shule akapeleka watoto wake mbali zaidi. Kwa hiyo tukazungumza, niwapongeze sana Chunya, wametekeleza kwa vitendo na wamejenga shule. Kwa mimi hilo kwanza namshukuru sana Mheshimiwa DC na kumpongeza kushirikiana na mkurugenzi. Mmefanya vizuri manake na chama pia kimesimamia vizuri chini ya mwenyekiti wetu Noel. Mimi niseme tu kwamba shule hii bado ni moja, ni vyema mkaendelea kuongeza na nyingine na nyingine. Sasa hivi ni kwamba shule hizi zingine ziko nyingi sana, lakini tukiongeza na hizi za mchepuo wa Kiingereza hali inazidi kuwa nzuri zaidi. Tunatengeneza Tanzania ambayo itakuwa na watu ambao wako vizuri zaidi kitaaluma na hata kwenye lugha. Mimi niwapongeze sana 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 Chunya kwa kweli, na mheshimiwa mbunge wetu Masache Njelu Kasaka, fanya kazi nzuri, lakini pia mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Dokta kwa kujenga shule hii.